Bathtub.
Chama cha DCP kimeonya kuwa kutakuwa na ushindani mkali katika uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Ol Kalou ambao uliopangiwa kufanyika Julai 16 mwaka huu. Wakizungumza baada ya mgombea wao Kamau Ngotho kuidhinishwa rasmi na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC mjini Ol Kalou hapo jana, viongozi wa chama hicho waliahidi kufanya kampeni za kuwashawishi wapiga kura ili kuhakikisha ambaye aliyekuwa MCA ama mwakilishi wadi wa Ol Kalou anashinda uchaguzi huo. Wakiongozwa na naibu kiongozi wa chama hicho Cleophas Malala pamoja na katibu mkuu John Methu, viongozi hao walisema wako na matumaini makubwa kuwa Ngotho atakuwa mbunge wa kwanza kuchaguliwa kupitia chama cha DCP.
Nataka kuwaeleza watu wa Ol Kalou, kwanza ni kuwashukuru sana, walitokea kwa wingi wakaamua candidate wao wa DCP si mwingine ila huyu kijana. Kuna mambo ambayo nimewaahidi. Ya kwanza, watoto ambao wote wanaenda shule ya secondary, day secondary school, basari hazitakuwa tena kupiga foleni. Ni wazazi wanapelekewa forms nyumbani, wanajaza, zinarudishwa shule. Zikitoka shule, watu wa ofisi yangu wanazichukua, wanazidhibitisha, pesa zinapelekwa shule.
We are confident as a party that we have the best candidates. We have the candidates who meets the requirements that the people of Ol Kalou are looking for in a leader. Second, we want to urge the people of Ol Kalou to observe peace, unity during these campaigns. We are choosing a leader through a democratic process, and we want to ask governments not to perpetuate violence the way they have been doing in other by-elections.
Nimepata cheti cha kupigania au kuwania hii kiti cha Ol Kalou na chama cha Jubilee, na ningeomba wengine wale tunashindana na wao tuweke amani, misafara ikikutana tuheshimiane na tufanye kitu inaitwa kujua hiyo Ol Kalou ni yetu wote, na baada ya uchaguzi huu mdogo tutakuwa tu hapa tukishirikiana kupeleka maendeleo mbele.
Kwingineko, naibu wa rais Profesa Kithure